Mtazamaji, bado Global TV tumesalia katika viunga vya Sabasaba. Kama ambavyo tunafahamu, kwa mwaka huu wa 2022 maonesho ya 46 yamefana kweli kweli, na hii leo tumepata nafasi ya kutembelea banda la Great Seed Materials kuweza kufahamu namna ambavyo wanafanya shughuli zao, lakini wao kwa mwaka huu wamefanya punguzo la asilimia 10. Ni mabati mazuri sana, wao wanakuambia iwe jua iwe mvua, basi wewe hautakuwa na shida yoyote ule ukitumia mabati yao. Nipo na mwenyeji wangu apate tuelezea zaidi ni mabati ya aina gani na sifa zake zikoje hasa na vitu vingine kama hivyo. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Maureen Ngasala.
Tayari mmeshakuwa Sabasaba kwa muda mrefu. Sasa hivi kuna kitu gani kipya hasa?
Kwa kweli tunashukuru Mungu, banda letu linatembelewa na watu wengi, kuna mawaziri wametembelea, wateja, yani pamejaa kama mnavyoona.
Nimewaambia watu kwamba mna mabati ya staili yenu ya aina yenu ambayo ni imara na mazuri sana. Yanaitwaje na yana sifa zipi hasa?
Mabati yetu sisi, hujakosea ulivyoambia, ni mazuri na imara. Mabati yetu sisi yanatengenezwa na aluminium na zinc ya kutosha, na coating yetu tumejitahidi sana kuwa advanced zaidi, kuweka coating mara tatu ili kuifanya bati idumu zaidi bila kutoka rangi wala kupata kutu. Yaani bati ambayo ukiweka umeweka. Yaani tumejali sana nyumba ya mteja wetu kwa sababu tunaamini nyumba ni paa.
Mnapata matokeo gani tangu mwe katika viwanja vya Sabasaba?
Yaani tangu tumekuwa hapa tumepata matokeo, wateja ni wengi, watu kuulizia, yani imekuwa ni tofauti na ambavyo hatukufanya mwaka jana, ila mwaka huu tumeona matokeo makubwa, tumeona watu wengi wakiulizia Sun Bank, tumeona watu wengi wakitufuata kwenye peji zetu, tumeona simu zimekuwa nyingi, yani impact ni kubwa.
Kuna watu ambao bado hawajapata nafasi ya kufika kwenye banda hili, unawaambiaje, wanafikaje kwenye banda hili?
Sasa yani ambaye hajafika naomba awai kabla siku hazijaisha, kwa sababu atakuwa amekosa sana, kwa sababu hii ofa ya asilimia 10 kwa kila bati ni ofa kubwa, haitajitokea tena mpaka labda mwakani na hatuna uhakika. Kwa akitaka kufika, sisi tupo karibu na jeshi la magereza. Yaani akiingia geti kubwa au kiuliza tu jeshi la magereza, basi tunatazamana nao na ataona bango letu. Yes.
Okay, na baada ya kutoka hapa Sabasaba mnapatikana wapi? Maana kuna mwingine atasema nimekosa nafasi ya kufika Sabasaba lakini natamani kuwafikia.
Na kwa baada ya Sabasaba tunapatikana katikati ya Mtava na banda la Ngozi. Yaani anaweza akashuka banda la Ngozi afu akauliza kituo cha polisi Brush, kwa sababu sisi tupo karibu kabisa na kituo cha polisi Brush. Au akashuka Mtava pia akauliza vile vile kituo cha polisi Brush. Akishuka tu au akiwa kwenye gari ataona kabisa mabango yetu, maana tumeweka mabango barabarani kabisa. Kwa kama akitaka kufika, njia rahisi ni hiyo. Akifika ashuke kituo cha banda la Ngozi au ashuke Mtava aulizie kituo cha polisi Brush, then atakuwa amefika tulipo. Ndio.
Nilikuwa naangalia hapa namna mnavyowakarimu wateja. Naona mteja mnamleta kwenye mabati alafu kama anagusa hivi. Akiwa anagusa anamaanisha anakuwa anaangalia nini? Yani hapo anagundua nini akishagusa?
Mara nyingi tunamuonesha mteja kwa sababu Watanzania wengi hawajui elimu ya mabati. Kwa hiyo sisi mbali tu ya kukuuzia, tunakupa na elimu bure ya mabati, hata kama hutanunua kwetu. Lakini tunachotaka ujue bati ili ujue utofauti, kwa sababu mtu anapokuja kwetu anaanza kwanza kulalamika mbona zinapauka au mbona nyepesi. Kwa hiyo sisi tukifika hapa ndio maana tunamuelewesha, tunamwambia shika, tunamuonesha labda geji 30 na utofauti wa geji 28 au geji 26. Ndio maana tunamwambia shika ili aone, hata akienda sehemu nyingine aweze kutofautisha. Ndio maana kumwambia shika ili aone.
Okay. Na nimekusikia hapa unasema kuhusiana na mitandao ya kijamii wengi huwa wanawafuata, kwa ambao hawafahamu mnatumia mitandao gani kwenye upande wa kijamii zaidi na namba zenu za simu?
Okay. Kwa mtandao wa kijamii tunatumia Sun Bank hivyo hivyo, Sun Bank Mabati. Instagram tunapatikana kwa Sun Bank Mabati, na website yetu tunapatikana www.sunbankmabati.tz. Yes.
Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kufika mpaka hii leo ndo Sabasaba yenyewe, unawaambiaje?
Nawaambia tupo hapa mpaka tarehe 10 nafikiri. Kwa wajitahidi waje kabla Sabasaba haijaisha, kwa sababu ofa hii yani natamani kila mtu aipate, kwa sababu bati zetu ni bora sana, huwezi kuzipata kwa bei ambayo tumeitangaza. Kwa wajitahidi sana kufika Sabasaba ili kujipatia ofa zetu.
Mtazamaji, ni kukaribishe tu sana wewe ambaye bado hujapata nafasi ya kufika Sabasaba, ambaye bado hujapata nafasi ya kufika kwenye banda hili na una ndoto moja ya kujenga, basi hii ni fursa kwako. Fika uweze kujionea mabati yenye uimara na ubora zaidi, ambayo itakuwa ni sehemu ya ndoto yako kumiliki na kujenga kwa kutumia bati hizi ambazo zina uimara na nzuri sana, hata ukiziangalia tu muonekano wake. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Motelu. Asante sana, unaweza tu kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.